Heshima na unyenyekevu mkuu, nawasilisha kwa niaba ya wakazi wanaoishi kwenye nyumba chakavu zilizopo kata ya Mchikichini, mitaa ya Lalakota na Msimbazi Bondeni, ombi la kusitishwa kwa malipo ya tozo la kodi ya pango.
Nyumba hizi wakati tunaingia kulikuwa kuna choo, maji, umeme, lakini kama binadamu ilibidi nijenge choo, niingize umeme, niingize maji. Ilianguka ile nyumba. Nilipokwenda kuambia nyumba imeanguka, wakasema hama. Nikaomba watujengee, wakasema ni nyumba hizi ni common condemn. Kwa hiyo nyumba hizi inawezekana zinasikilizwa sana na watu wenye hela. Kwa hiyo sasa hivi kila mpangaji anajihudumia mwenyewe, hakuna anayeshughulikia nyumba hizi kwamba zina wakazi. Sasa hivi kipindupindu kisingetoka kwetu kama tusingekuwa wastaarabu.
Jina langu naitwa Ramadhani Mohamed Shombo.
Mkataba. Una mkataba wa aina gani na unaishije hapa?
Mkataba tulionao, unajua mikataba ilikuwa ina hamahama. Kwanza tulikuwa na mikataba ya jiji, baadaye tukahamishiwa National Housing, baada ya kuhamishiwa National Housing tukarudisha tena jiji. Kwa hiyo mikataba ilikuwa inabadilika kila baada ya muda.
Na
Sasa tulipohamishiwa huku TBA ndio tukapewa taarifa kwamba tuna kodi inabadilika kutoka 12 mpaka 40. Na walikuja mara ya kwisha wakatupa notice ya siku 14 tulipe kodi na malimbikizo yote. Bahati nzuri mbunge pamoja na diwani wakaenda kuwaita jamaa na kutuombea kwamba tusogezee muda, kwa sababu muda wa siku 14 ingekuwa si rahisi mtu kulipa madeni yote. Walipotusogezea muda tukawa tumelipa polepole mpaka kufikia hivi sasa.
hali ya upatikanaji wa umeme ya nyumba hii ukoje?
Hali umeme tumekata, ilipoanguka ikabidi tukate umeme.
Mliwaambia TBA, je, mnatakiwa kutengeneza nyumba hii imeanguka kwa sababu mnalipa kodi?
Wao katika hali ya kawaida huwa hawatengenezi. Kwa mfano, kile choo kilibomoka, ikabidi nijenge choo kile, sikulipa senti 5, na hata ukiwaambia hakufidii wala nini.
Ni
Walipokuja juzi hapa nikawaeleza, nikamwambia sasa hii nyumba imebomoka na ninyi mnataka kodi, inakuwa vipi? Wale vijana wakaniambia andika barua uambie kwamba nyumba imebomoka na nataka kufanya marekebisho ili uweze kuendelea kuishi. Halafu baadaye ukishamaliza kufanya kitu kama hicho, uwaombe tena wakufanyie taafifu ya kodi, ulipoona nusu unalipa kodi, nusu fidie gharama za kujenga.
Mfumo wa kulipa kodi mnalipaje? Mnalipa keshi ama mnalipa control number ama
Hapana, tunalipa kupitia CRDB.
mpewa akaunti?
Wanakupa akaunti alafu ndio unakwenda kulipa.
Mara ngapi umekuwa ukiwasiliana nao kwa habari ya uharibifu wa nyumba yako na hawajafanya?
Hii kuwasiliana nao kwamba ilipobomoka walikuja hata wao wenyewe, nikaingiza mpaka hapa ndani, wakapiga picha, wakaondoka.
Hiyo ilikuwa ni lini?
Jibu hamna kwamba watatengeneza hawatengenezi, hamna jibu. Si mnaona nyumba na tunaiona. Sasa mnasema nini? Nani atafanya repair? Mimi ndio naishi humu, mimi ndio napata tabu hii. Akasema tunaweza kuruhusu ujenge, lakini uandike barua ya kuomba kufanya repair. Alafu baadaye uandike barua tena ya kuomba mission ya kusema kama nusu unalipa nusu wakati kwenye kodi. Sasa hiyo nusu kulipa kwenye kodi, hii nyumba kujenga kufanya repair inachukua hela ngapi?
Tangu nyumba yako imeanza kuharibika ni muda gani mpaka sasa hivi? Na tangu siku ya kwanza kuwapatia taarifa, mara ya kwanza kuwapatia taarifa ilikuwa ni lini?
Ni muda hii kubomoka hii ni hizi mvua za El Nino ndio ilifanya hii ikabomoka.
Okay.
Na wewe bado unaishi kwenye nyumba hii hii?
Wewe unaishi hapa, vifunga viko hapa.
Unaishi peke yako au una familia?
Naishi peke yangu sababu mke wangu alifariki muda.
Kwa niaba ya serikali ninatamka kwamba nimeyachukua yote kama mlivyoelekeza. Jambo ambalo nimeliona mmelizungumza ni uchakavu wa majengo ambayo TBA wanakuja kuchukua kodi.
Kwamba wananchi wanalalamika kwamba wanalipa kodi lakini hawana mrejesho wa namna gani wanakwenda kukarabatiwa nyumba zao. Lakini jambo la pili mlilolisema ni changamoto ya mkataba wa pango ambaye meneja hapa anaonyesha kwamba hakuna huo. Lakini jambo jingine ambalo wamelisema, lakini pia kwenu nilikuwa ni changamoto, kwamba kulingana na maisha muda mliokaa, wako watu ambao walijitengenezea vibanda vyao vya kujikwamua kimaisha bila kujua wanafanya makosa au wako sawa. Na katika kipindi hicho cha maisha hayo, wamiliki wa nyumba hizi wamekuwa wakitofautiana tofautiana. Alianza huyu, akaja halmashauri, akaja jiji, akatoka jiji, zimekwenda TAMISEMI, TAMISEMI zimepelekwa serikali kuu, serikali kuu amepewa TBA. Katika kipindi chote hicho hawa wananchi walikuwa wanajitafutia namna gani ya kuishi. Ndio maana leo hii tuko hapa, kuna hiki kibanda. Sasa watu wanalalamika kwamba wao wamejenga mabanda haya, kama mama yangu anauza vitumbua pale na mandazi, anakuja kunyang'anywa kibanda hicho na TBA, na TBA wanasema ndio jengo lao. Sasa chini ya serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kila mmoja wenu mwenye haki atapata haki yake. Sasa nitamsaidia ndugu yangu wa TBA kufanya uwasilishaji wa nini watu wanasema. Inawezekana sisi tunapotumwa hatuendi kuwaambia wakubwa zetu nini watu wanasema. Niombe radhi kwa niaba ya TBA na madhila ambayo mmeyapata. Ninaamini katika kipindi kifupi cha wiki moja au wiki mbili tutakuwa tumefika kwenye hatua nzuri ya maamuzi. Niwaombeni katika kipindi hiki tuwe wastahimilivu. Mabanda haya nimesema ni marufuku, hiyo ni ya kwangu, hiyo sihitaji kwenda kwa mtu yoyote. Haya mabanda waliokuwa wanatumia mabanda alijenga aendelee nayo, na wao kwenye mabanda waache kuchukua nini kodi mpaka tutakapomaliza mazungumzo, ndio tutakuja kuzungumzia kodi. Sawa? Baada ya kusema niwashukuruni sana kwa kusikiliza.